Benki Kuu ya Tanzania imetoa maelekezo kwamba kama tunaweza basi tulipane kwa kutumia mtandao badala ya kuwa na physical cash. Ni jambo jema kwa sababu linaleta maendeleo katika nchi yetu. Ukiangalia kwa wenzetu walioendelea siku nyingi, wanasema kwamba malipo ya mtandao yanapunguza asilimia 75 ya matumizi ambayo yalikuwa yanatumika kwa ajili ya kufacilitate hayo malipo. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba kama ni serikali ina save asilimia 75 ya gharama ambazo ilikuwa inatumia wakati haitumii malipo ya mtandao. Lakini sio hivyo tu, tukiongea kuhusu malipo ya mtandao yana faida nyingi kwa sababu kunakuwa na uwazi, lakini mbali na uwazi, mambo yanafanyika kwa wakati, kwa maana ya kwamba inapolipwa saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo mwenye pesa anaiona kwamba ameshalipwa. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba ufanisi unakuwa ni mkubwa sana tukitumia malipo kwa njia ya mtandao kuliko kulipa kwa pesa ya mkononi, kwa maana ya kwamba physical cash. Kuna kitu kinaitwa financial inclusion pia. Financial inclusion ni ule utaratibu wa kuhakikisha kwamba angalau kila mmoja katika raia wetu anakuwa na uwezo wa kutumia hizi njia ambazo ni za kisasa za matumizi ya pesa, kwa maana ya kwamba anakuwa na bank account. Kama sio bank account siku hizi hata ukitumia simu, hizi pesa kwa njia ya simu, kwa maana ya kwamba kwa hii mitandao yetu Tanzania pia tunaita ni financial inclusion. Financial inclusion ina kawaida ya kuleta maendeleo kwa sababu kila mtu anakuwa na maamuzi na pesa aliyonayo.